Amebeba pacha. Kawaida kungekuwa na matarajio ya kuwapokea wana kwa shangwe na hoihoi, lakini sivyo. Popote endapo aonyeshwa kadi nyekundu. Hawamtaki, sio kupenda kwake.
Cha ajabu tu nilishangaa, kumbe hao watu ambao wana disability, iwe ni mental ama nini, kumbe tunaweza bado kupanga laini.
Amehangaikia mimba yake mradi tu apate pa kujifungulia palipo salama. Kila uchao siku ya kujifungua yabisha hodi. Kwenye hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret anaketi akisubiri kuhudumiwa, lakini wapi, kila mmoja akimkwepa kama kupe.
Mgonjwa wangu anataka kuhepa, anataka kutoka. Akina mama kwa foleni wamemwogopa kwa sababu anaona vile anakodoa macho na kuwatishia.
Tukidhani mzaha, tukatumia simu za mkononi angaa kujua ukweli wa mambo. Yaliyofuata yalituduaza.
I don't think they'll take her, but I don't want to nini. Let me just go and ask.
Because last time.
Masaibu ya mama huyu ni dhihirisho ya changamoto anazopitia watu walio na akili taahira hapa nchini, wakitelekezwa na jamii, sio nyumbani, sio kwenye taasisi za kimatibabu.
Hii mimba ni ya watu wawili, walinipeleka mpaka Real. She's very sober, akijua ati wanaume wananibeba usiku. Nikamwambia kwa nini huku scream, akasema nikiscream wataninyonga.
Wanachofanya katika hospitali hii ni kinyume na sheria ya Kenya, kwani kipengee cha 27 kinasema kwamba hakuna mwanadamu yoyote anayepaswa kubaguliwa kwa misingi ya jinsia, kabila au dini. Chake ni kilio cha haki. Nani atakisikia? Lulu Hassan, Citizen Nipashe.